Kama ukienda kusoma kitabu cha Habakuki anakwambia I will stand in the high tower. Yeah? Kwa hiyo kitabu cha Habakuki 2:1, kitabu cha Habakuki 2:1 nitasoma kwa Kiingereza alafu nitatafsiri. Anakwambia I will stand at my watch and station myself on a rampart. I will look to see that he say to me and what answer I may give to his complaint. Kwa hiyo anakwambia kwamba I will stand upon the high mountain au upon the high tower to see what he can reprove, kwamba nitasimama katika mlima mrefu ambao kwa sasa hivi ni Babeli au Misri ya kiroho au Marekani, kwa Kiingereza tunaita Misri Babylon, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Isaya huku. Anakwambia kitabu cha Isaya 40:9 anakwambia wewe umhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Na huu mlima mrefu kama tulivyoona milima inaongelea mataifa au tunasema super power. Mlima mrefu ni nchi ambayo inatawala dunia kwa wakati huu ambao kila mtu hapa duniani anaijua. Ambao ukiongelea Marekani hakuna mtu amsiyeijua Marekani kwamba ni nchi inayotawala dunia. Anakwambia sasa, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, tazameni Bwana Mungu wenu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Anakwambia tazameni thawabu yake pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji. Kwa hiyo anayeongelewa hapa ni Yahawasha. Nakuona. Karibu bwana. Ambaye mnamuita Yesu anaitwa Yahawasha. Unaona? Kwa hiyo anakwambia wewe uihubirie Sayuni habari njema. Panda juu ya mlima mrefu. Na huu mlima unaoongelewa hapa si mlima kama mlima. Huu mlima unaoongelewa hapa ni taifa linalotawala kwa kipindi hicho. Wakati Isaya anaandika hiki kitabu chake ilikuwa ni Babeli, katikati ya utawala wa Shami na Babeli, au katikati ya utawala wa Asiria na Babeli. Kwa hiyo manabii ndio kama ilivyokuwa kwamba manabii wote walikuwa wanaletwa ili kuhubiri kuhusiana na kuanzishwa kwa ufalme na kuanguka kwa ufalme, kuhusiana na njaa, kuhusiana na machafuko mbalimbali. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 28 mstari wa 8. Tasoma kwa Kiingereza kwambia, from early times the prophet who preceded you and me have prophesied war, disaster, plague against many country and a great kingdom. Kwa hiyo Biblia inakwambia katika kitabu cha Yeremia 28 mstari wa 8 anakwambia the prophet which have been before me. Kwamba anakwambia manabii, Yeremia alikuwa anamwambia Hanania, kwa sababu kipindi kile Yeremia anasema kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani Babeli.
Akasimama Hanania ambaye alikuwa anahubiri kuhusiana na habari za amani. Kwa hiyo Yeremia akamwambia, kama Mungu aishivyo, kama Mungu akiipa amani Yerusalemu, basi neno lako liwe kweli. Lakini manabii ambao walikuwako kabla ya Yeremia na Hanania, ambaye baada ya Israeli kuwa wameenda utumwani Babeli, alionekana kuwa nabii wa uongo, kwamba manabii waliokuwepo nyuma yao toka misingi ya dunia inaanzishwa walitabiri kuhusiana na machafuko, disaster, au wazungu wanakuambia lamentation, woe and mourning. Kama sasa hivi tunapokuambia ziki ya Yakobo inakuja, au kwenye Biblia wanaita Jacob trouble. Unaona? Au mara nyingi huko makanisani wanakuambia dhiki kuu. Unaona? Dhiki kuu ambayo itaambatana na alama ya mnyama. Unaona? Dhiki kuu ambayo itaambatana na alama ya mnyama. Au watu wanakuambia, wazungu wanakuambia the mark of the beast. Unaona? Wazungu wanakuambia the mark of the beast. Alama ya mnyama ni kompyuta ndogo kama unayoiona hapa, inaitwa microchip. RFID microchip au radio frequency identification microchip, ambayo utawekewa chini ya ngozi yako. Alama ya mnyama sio limtu linakuja kutawala. Alama ya mnyama ni teknolojia ambayo inaitwa RFID microchip, ambayo hii itaambatana sambamba na dhiki kuu. Umeona? Hii itaambatana sambamba na dhiki kuu. Kwa hiyo nitarudia kusoma Yeremia. Yeremia 28:8 anakwambia, from where times the prophet who preceded you, Yeremia have prophesied war, kwamba walitabiri kuhusiana na vita, disaster. Hiyo tunaita ni ziki, dhiki kuu ambayo itaambatana na alama ya mnyama, kompyuta ndogo aina ya microchip. Kwa nini Biblia inakwambia hautaweza kuuza wala kununua? Kwa sababu pesa zako zote zitakuwa ndani ya hii kompyuta. Ndio maana sasa hivi unaona kuna kitu kwa Kiingereza tunaita blockchain technology. Blockchain technology. Ambayo hiyo blockchain technology ndio unakuta kuna vitu kama Bitcoin, kuna vitu kama Dogecoin, kuna Ethereum. Hiyo yote tunaita blockchain technology au hela ya kidigitali. Unaona? Hiyo blockchain technology ndio tunaita the beast system, au tunasema mfumo wa mnyama. Kuna mfumo wa mnyama na kuna alama ya mnyama. Unaona? Hiyo blockchain technology ni mfumo wa mnyama. Unaona? Kwa hiyo hii alama ya mnyama au kwa Kiingereza tunaita RFID microchip. RFID microchip. Hiki kipunje kama kijiti cha mti. Wazungu wameweza kupunguza kompyuta ikawa usawa na ukubwa wa punje ya mchele. Ndio inaitwa radio frequency identification card, identification microchip. Au wazungu wa Uingereza wanaita near field communication, NFC, near field communication. Hii radio frequency identification card au near field communication, hii ndo itakuwa na information zako zote, taarifa zako zote, ikiwemo na hela ya kidigitali, naita blockchain technology. Unaona? Naita blockchain technology. Kwa hiyo tutakapofikia huko ambapo kila mtu atatakiwa awe na hiki unachokiona hapa, hii kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, wanakuwekea chini ya ngozi yako, wanakuambia bila hiki huwezi kuuza wala kununua.
Utakayechukua, haijalishi ulikuwa na njaa kiasi gani, hii dhambi ya kuchukua alama ya mnyama haina msamaha. Kwenye Biblia kuna dhambi mbili ambazo hazina msamaha, sio moja. Unaona? Kuna dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haina msamaha, na kuna dhambi ya kuchukua microchip. Kuna dhambi ya kuchukua alama ya mnyama ambayo tunaita the mark of the beast. Unaona, kwa Kiingereza tunaita the mark of the beast. Ndio hii hapo unayoiona kwenye hii nimeichapisha hapo. Tunaita radio frequency identification microchip au near field communication. Wazungu wa Ulaya wanaita hivi, au wazungu tunawaita wazungu wa Malkia wa Uingereza. Unaona? Kwa hiyo near field communication imeandikwa kwenye Ufunuo 13. Ufunuo 13:16 anakuambia Yesu forced everyone small, great, rich and poor, free and alive to receive a mark, kwamba aliwafanya wakubwa kwa wadogo kupokea alama ya mnyama. Hiyo neno alama kwa Kigiriki inaitwa kalagma, kitu unawekewa chini ya ngozi yako, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Na hii itaambatana moja kwa moja na dhiki kuu, kwa sababu tukifikia huku kwenye hii teknolojia ambayo sasa hivi mataifa kama Sweden wameshaanza, taifa kama Sweden, mataifa ya Ulaya, na mara nyingi kama unavyojua kila teknolojia huwa inaanzia Marekani, huku inakuja polepole. Utakapofikia kama huko, hapo ndio utapata kitu kinaitwa dhiki kuu, kwa sababu wote wale ambao hautataka kuwa na hii kompyuta ndogo, hii ndio itakuwa insurance yako. Taarifa zako zote za hospitalini zitakuwa humo, hatutakuwa tunatembea na insurance tena. Ndio maana kuna kitu kinaitwa QR code. Sasa hivi ukienda benki au ukienda kwa wakala wa benki, kuna kitu kinaitwa QR code. Wanakuambia kwamba scan your QR code. Unaona? Ile QR code inakuwa na information zako zote, au wanasema the barcode. The barcode. Ndio maana unapoenda kwenye haya mabenki wanakuambia weka nani yako hapo, wakaiskani, wakaangalia kwenye kompyuta hiyo, ndio inaitwa the barcode. Na hiyo ndio 666. Ukienda kwenye supermarket, ukienda kwenye duka unaambiwa scan hapo tukupe. Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 13 itaanzia 17, akaniambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama ambao ni utawala wa Rumi, NATO na EU. Anakwambia hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote walio sio isujudia sanamu ya mnyama wauawe, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na watu huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika paji lao la nyuso au katika vipaji vyao vya nyuso, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule, hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina lake ndiyo 666. Ile 666 kwa Kigiriki tunasema Kaisar stigma. Jina la mnyama huyu anaitwa Esau Edom. Esau Edom ambaye ni watoto wa pacha wake na Yakobo, watoto wa Esau. Unaona? Hiyo ndio nasema the name of the beast, the number of his name 666 au 666. Kwa hiyo nitaendelea. 17 anakuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu, Hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. 603 score. 603 score. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Kaisar stigma. Kaisar stigma. Kwa Kiingereza wanakuambia ni 603 score, 666. Kwa Kigiriki wanakuambia ni Kaisar stigma, ambayo hiyo Kaisar stigma ndio inaenda kwenye hii alama ya mnyama, au wazungu wanakuambia the mark of the beast. Hii the mark of the beast, hii ni technology. Kuna watu wengi makanisani wanakuambia the mark of the beast, sijui ni nani atakuja. The mark of the beast ni teknolojia. Ndio maana sasa hivi unaona watu wanaenda digital tu. Unaona kwenye hii kuna blockchain technology, kila mtu ananunua tu Bitcoin sasa hivi, isipokuwa watu nyinyi Wanyakyusa mliozubaa huko. Kila mtu Ulaya sasa hivi ana Bitcoin. Kila mtu Ulaya sasa hivi ananunua Ethereum. Unaona watu wanatajirika huko. Unatajirika umekaa. Unaona kama kuna watu walionunua hii nini inaitwa hii, kuna Bitcoin alafu kuna Ethereum alafu kuna Dogecoin. Kama mtu umenunua Dogecoin za dola 200 mwanzoni mwa mwaka, sasa hivi mtu ana dola karibuni 2000 karibu. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa blockchain technology ambayo italeta alama ya mnyama, au wazungu wanakuambia the mark of the beast. Hapo ndipo utakapogundua kwamba Biblia haikuandikwa na walevi kadhaa ambao walikuwa wamejifungia chini ya nyumba, kwa sababu Biblia imetabiri huu mfumo tunaoelekea sasa hivi, au wazungu wanaita biometric data. Bwana, ukienda hapa hawa watu wa NIDA wanakusanya alama za vidole vyako, wanakupiga na picha. Hizo ndo zinaitwa biometric data. Wanakusanya data zako wanaziweka kwenye mfumo tunaita database. Kwenye hiyo database wanazichakata, alafu wanaziingiza kwenye hii tunaita the beast system, ambaye baadaye hautaweza kwenda hospitalini, hautaweza kupata matibabu au huduma fulani za muhimu. Ndio maana Biblia inakwambia aliwafanya, au Biblia ya Kiswahili cha kawaida inakwambia akawaforce. Inakwambia he forced them. Kwa tusome Biblia ya kawaida inakwambia he forced them. Hii ni Revelation 13:16 anakwambia he also forced everyone. Kwa hiyo Biblia inakwambia akamlazimisha kila mtu akae hapa duniani. Unaona? Akamlazimisha kila mtu akae hapa duniani apokee hii kitu tunaita alama ya mnyama, au tunasema the mark of the beast, ambayo hii itaambatana na kitu tunaita dhiki kuu, au tunasema Jacob trouble, au tunaita Jacob trouble, kwamba hii ni kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7. Nakwambia how awful that day will be, none will be like it, it will be a time of trouble for Jacob, kwamba itakuwa ni siku ya dhiki kwa Yakobo. Ndio maana inaitwa dhiki kuu. Kwa hiyo hii dhiki kuu itakuwa ni dhiki ya Yakobo, na vile vile itakuwa ni dhiki kwa mataifa mengine. Itakuwa ni dhiki kwa wazungu, itakuwa ni dhiki kwa Wachina, itakuwa ni dhiki kwa Waarabu, itakuwa ni dhiki kwa Afrika, itakuwa ni dhiki kwa wana wa Israeli, itakuwa ni dhiki kwa mataifa yote. Kwa hiyo dhiki kuu ni dhiki ya dunia nzima, ambayo hiyo dhiki kuu itaambatana na kitu tunaita alama ya mnyama, au tunasema the mark of the beast, au tunaita the mark of the beast. Wazungu wanakuambia the mark of the beast. Ile neno mark linamaanisha alama, alafu beast inamaanisha mnyama.
Alama ya mnyama ambayo itakuwa kwa mfumo wa teknolojia. Unawekewa kompyuta ndogo chini ya ngozi yako, ambayo hiyo itaambatana na kitu kinaitwa dhiki kuu. Kama wewe hii misamiati wewe unaisikia sikia. Kwa hiyo kama wewe hii misamiati wewe unaisikia sikia, sijui dhiki kuu, sijui alama ya mnyama, siku hiyo itakuwa ni reality. Wewe sasa hivi endelea kuangalia tu kama unaangalia sinema zetu, baadaye itakuja kuwa reality. Alafu Biblia inakwambia watanitafuta lakini nitajificha. Hicho ni kitabu cha Mithali. Unaona? Hicho ni kitabu cha Mithali. Hii ni kitabu cha Mithali 1:22 anakwambia, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau hupenda dharau yao, na wapumbavu huchukia maarifa. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazameni nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa maana nimeita nanyi mkakataa. Kwa hiyo Biblia inakwambia nimeita nanyi mkakataa. Unaona? Mungu anahitaji. Sababu Mungu hawezi akasimama huko mbinguni akawa na maiki alafu akawa anaita hapa ili uitike. Unaposikia tunakwambia kama hivi, tunaelekea kwenye dhiki kuu. Na nyinyi mnaoombea amani ya dunia, amani ya dunia haiji. Kwenye Biblia kuna kifungu gani kwenye Biblia imeandikwa kutakuwa na amani ya dunia? Unaona? Kuta watu wamekomaa wanaombea amani ya dunia. Nyumba yako ndogo tu inakushinda, alafu huko umekomaa unaombea amani ya dunia. Unaona? Kuta kuna watu huko kanisani wameng'ang'ana wanaombea amani ya dunia. Amani ya nyumba yako tu imekushinda. Nyumba yenye watu 6 tu, wewe unaombea amani ya watu bilioni 8 hapa duniani itakuweza? Na kwenye Biblia kwanza hakuna mstari ulioandika kwamba duniani hapa kutakuwa na amani. Biblia inakwambia Yesu alikuja kuwasha moto. Amekuja kuwatenganisha familia na familia. Unaona? Biblia inakwambia msizani kwamba nalikuja kuleta amani duniani, la hasha, bali upanga. Kwamba baba atakuwa tofauti na mtoto, mtoto atakuwa tofauti na mama, mke atakuwa tofauti na baba. Unaona, huyo ni hawa shai. Kwa hiyo tunaendelea na kwambia geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazameni nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maonyo yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyoosha mkono wangu msiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya misiba yenu. Kwa hiyo hapa tupo tunakuambia kutakuwa na kikuu, kutakuwa na vita ya tatu ya dunia. Lakini unaangalia tu, unapita, unafanya kazi zako za kila siku ili upate kula. Umefanya kazi siku 7 zote. Fanya kazi siku 7 katika juma, hauna hata nusu saa ya kutafakari maneno ya Mungu. Fanya kazi siku 7 za juma, lakini bado ni maskini. Umeona, umekuwa daktari mpaka tunakuzika, lakini bado ni maskini. Unaona? Unazungushana tu. Umefanya kazi siku 7 lakini hela bado haitoshi. Umefanya kazi siku 7 lakini bado hauna amani, una magonjwa, una nini? Mtu mmoja una magonjwa matatu, una magonjwa matano. Unaona? Kwa hiyo wewe kuwa busy, tunapokuambia kwamba utubu utaki. Unawahi, sijui unawahi kwenye unawahi kwa familia yako. Unawahi kwenda kufungua biashara yako. Unawahi kazini mwako. Unawahi kwenye shift yako ya usiku mpaka lini? Unaona? Miaka 50, miaka 60 haupo tena hapa. Na wala hakuna mtu atakaye kukumbuka. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia siku yako ya kuadhibiwa itakapokuja, au siku yako ya kupata hukumu itakapokuja, kwamba Mungu atacheka. Unaona, tarudia nakwambia, Nakwambia geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwaga roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Na moja kati ya maneno ya Mungu, kutakuwa na kitu kinaitwa alama ya mnyama ambapo hautaweza kununua wala kuuza. Wewe endelea kucheka tu. Kama ilivyokuja corona na mambo mengine yatakuja hivyo hivyo. Unaona? Wewe unaendelea. Anakuambia kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali nimebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu vitakapowafikia. Kwa hiyo ukikataa kusikiliza maonyo, inamaanisha kwamba ukikataa kugeuka na kutubu katika hii, nasema huu muda wa neema, katika hiki kipindi cha neema, ukikataa kutubu, ukakataa kumgeukia Mungu, inapokuja sasa ile kipindi cha dhiki, tunaita dhiki kuu, utakapokuwa sasa unamtafuta Mungu, utakapokuwa sasa mambo yamekuwa magumu, sasa hauna tena pa kukimbilia, sababu watu wakipata shida wanakimbia sehemu zote, lakini wanamfanya Mungu anakuwa wa mwisho. Wanasahau kwamba zile shida zilizoletwa zimeletwa kwa sababu haukutaka kusikiliza maonyo ya Mungu. Wanasahau kwamba zile shida zilizoletwa zimeletwa na Mungu, kama Biblia inapokuambia shida zote zinaletwa na Mungu. Kwamba mtu anasahau kwamba hayo mambo yote yanaletwa na Mungu. Nakwambia hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi kwao nyuma kwao wajinga kutawaua. Biblia inakwambia kurudi kwao nyuma wajinga kutawaua. Unaona? Kurudi kwao nyuma wajinga kutawaua. Na tunapoongelea mjinga hatumaanishi kwamba ambaye haujafika chuo kikuu. Kuna mtu mwingine ni maprofesa huko vyuoni lakini bado ni majinga tu. Kama mwingine yapo bungeni. Unaona? Kuta profesa mzima yuko bungeni anaongea pumba tu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Biblia inapomuita mtu mjinga, Biblia inapomuita mtu mjinga haimaanishi kwamba wewe una PhD au una master degree au wewe ni profesa. Kwa sababu sasa hivi kuna maprofesa wengi lakini ni wajinga tu. Kwa mfano ukiangalia bunge, humo ndani bungeni kuna mtu mengi ana PhD lakini akisimama kuongea afadhali hata mtoto wa darasa la 7 ana uafadhali. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio maana unaambiwa hakuna maarifa zaidi ya Biblia. Wewe ukiangalia bunge la Tanzania tu kuna watu wangapi wasomi mle, lakini akisimama kuongea pumbo hata mtoto wako wa miaka 3 ana uafadhali. Eh? Mtu amesoma una PhD hujui hata nini maana ya FDA. Umesoma mpaka una PhD lakini hujui nini maana ya mambo fulani ambayo unatakiwa uyajue. Unaona? Kwa hiyo anakwambia kwa hiyo watakula matunda njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi kwao nyuma wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa. Unaona? Kwa hiyo wewe utakayesikiliza maonyo ya Mungu, kajua kwamba dhiki kuu inakuja, au tunaita alama ya mnyama, au tunasema the mark of the beast. Sema the mark of the beast. Tunasema dhiki kuu na alama ya mnyama. Dhiki Kuu, alama ya mnyama na vita ya tatu ya dunia. Dhiki kuu, alama ya mnyama na vita ya tatu ya dunia inakuja hivi karibuni.